Sasa hii ya Samia ni kubwa, ni mbaya kuliko mikataba mingine yote. Ukiangalia ya Mkapa, ya Kikwete, Magufuli hakusaini. Magufuli mnamjua mambo yake. Tusimlaumu. Msimlaumu. Kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumuombea, nitaenda. Nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Tamwambia usilale, amka uje uone ya Samia. Uje uone ya CCM yako. Amka. Nitaenda. Nitaenda. Waweke askari barabarani tu. Na barabara ukiweka tutalala barabarani. Ni za uso. Sasa ndugu zangu wa Kagera, tuzungumze. Mkataba, ukiingia mkataba wa kufanya biashara yoyote ile, huwa unaonyesha unapata nini na unatoa nini. Manufaa utakayopata wewe na manufaa anayopata huyo unayeingia naye mkataba. Umepangisha nyumba ni mkataba. Utalipa kodi, unapata pango. Kuna faida pande zote. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Profesa Shivji. Yule babu yule amefundisha kila mwanasheria na kila jaji wa nchi hii. Na yule mzee kwenye miaka yake leo 77 ameangalia mkataba ule, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai peke yake, una wajibu kwa Tanzania tu, hauna manufaa kwetu, una wajibu kwetu, una haki kwa Dubai. Fatma Karume, binti Karume, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai, hauna manufaa kwa Tanzania. Huu hapa nimesema natembea nao kuliko Biblia. Huu mkataba ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huoni mahali popote panaposema kwamba Tanzania itapata nini. Hakuna. Biashara ya bandari ni biashara yenye mapesa mengi. Mkitaka kubisha mkamuulize Nazir Karamagi na TICTS. Hawa CCM wanasema mkataba wa TICTS hauleti manufaa. TICTS ni ya Nazir Karamagi wa kwenu, hauna kosea. Mwana CCM mwenzao, mwenyekiti wa CCM wa wazazi hapa, unakosea. Amekuwa na hiyo biashara miaka 20. Hela hazitoshi, wanataka za Mwarabu.
Hii propaganda wanayofanya, kwanza wanatumia vibaya kodi za wananchi. Viongozi wa serikali hawafanyi kazi, kazi wanayofanya peke yake ni kujaribu kusafisha uchafu waliofanyia nchi yetu. Hawakai tena ofisini, wanatumia kodi zenu. Na Watanzania, umasikini wetu unaongezwa na mikodi tunayotozwa na hawa watu. Wote mmezungumza hapa ukali wa maisha, gharama ya maisha. Watanzania hawana furaha. Na ndugu zangu, tunaposema Kagera ni mkoa wa mwisho kwa kipato, haina maana mikoa mingine na nafuu, nao wako hoi. Umasikini ni kilio cha Kilimanjaro, cha Kigoma, cha Dar es Salaam, cha Mtwara, cha Mbeya, ni kilio cha nchi nzima. Wenye nafuu ni wale walioko kwenye Mamlaka ya kimadaraka. Ndio sababu wao hawaoni uchungu mnaona ninyi wananchi wa Kagera na maeneo mengine. Kwa hiyo mkataba huu wa bandari ni ukoloni na utumwa ambao hauchagui chama. Kukabidhi mamlaka za bandari kwa wageni wa mataifa mengine kwanza ni aibu kwa taifa letu. CCM na serikali yake na uongozi wake wametuletea aibu na fedheha kama taifa. Mkataba umegawa urithi wa watoto wetu na vizazi vya kesho. Mkataba huu umesainiwa kisirisiri. Mkataba huu unavuruga usalama wa mipaka yetu kama taifa, manake bandari za bahari ni mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu wa Kagera, kuomba sana kusimama na sisi tuweze kukijenga.
Tunawaomba ndugu zetu wa Tanganyika tusikanyagane. Tunawaomba tusikanyagane. Tunatambua hasira mlionayo ya kuitaka Tanganyika yenu, tunatambua, na sisi tunawaunga mkono, kwa sababu ni siku nyingi Wazanzibari tumewaambia Watanganyika mmelala, Watanganyika mmezubaa, Watanganyika mnapumbazwa, hamsikii. Leo sisi tunasema alhamdulillah, na nyie mmefinywa, mmefinyika, simameni dai Tanganyika yetu. Wazanzibari, wakati muungano huu unatengenezwa, tulikataa kuua Zanzibar yetu, tulikataa. Ukienda Zanzibar leo kuna serikali yake, kuna rais wake, kuna mawaziri wake, kuna makamu wa rais wake, kuna waziri mkuu wake, kuna bunge lake, kuna spika wake. Vya Tanganyika viko wapi? Vya Tanganyika viko wapi? Salamu zetu tunawaambia tunawaunga mkono kwenye kuidai Tanganyika yenu, lakini tusikanyagane. Sawa sawa ndugu zangu, sawa sawa. Tunawaunga mkono kwenye kuidai katiba yenu mpya. Zanzibar tuliandika katiba yetu mwaka 2010 na Tanganyika wengi wala hawajui, pamoja na kwamba bado ina kasoro chache chache, lakini angalau kizazi cha sasa kimepewa nafasi Zanzibar kuandika katiba yake mwaka 2010. Watanganyika mlioyarithi tangu kipindi hiko bado mnakwenda nayo. Daini Tanganyika yenu. Tunahitaji kuwa na serikali tatu. Serikali ya Zanzibar inayojitambua na yenye mamlaka yake kwenye masuala ya Zanzibar. Serikali ya Tanganyika inayojitambua na mamlaka yake kwenye mambo ya Tanganyika. Tukutane katikati. Watanganyika, mtuulize Wazanzibari, mnataka tushirikiane kwenye nini? Na Wazanzibari tuwaulize Watanganyika, mnataka tushirikiane kwenye nini? Tutengeneze serikali ya muungano itakayoshughulika na masuala pekee yanayoihusu Zanzibar na Tanganyika kwa umoja wake, lakini sio kila jambo liunganishwe kwenye serikali ya muungano. Hamkuchelewa. Naomba niwatie moyo wa Tanganyika, hamkuchelewa. Bado mna nafasi hiyo. Tumieni nafasi ya vuguvugu la kuandikwa katiba mpya, tuhakikishe tuna serikali tatu ambayo ndio falsafa na sera ya Chadema. Nchi hii iongozwe kwa serikali tatu. Na tunapoambia mmetunyonya nyonya, tunamaanisha thamani ya Zanzibar imekuwa inapotea kwa sababu Watanganyika mmevaa joho la muungano. Leo waziri wa madini wa muungano ndo anakwenda kuiwakilisha Tanzania. Leo waziri wa kilimo wa muungano ndiye anakwenda kuiwakilisha Tanzania. Leo waziri wa afya wa muungano ndo anakwenda kuiwakilisha Tanzania. Zanzibar ina waziri wake wa afya, hajulikani, hatambuliki. Zanzibar ina waziri wake wa nishati na madini, hatambuliki. Zanzibar ina waziri wake wa michezo, hatambuliki.
Wanaotambulika na wa muungano, lakini kimsingi wanafanya kazi za Tanganyika, hawakanyagi Zanzibar. Ndugu zangu, tunawatia moyo, tunawapenda, tunawaunga mkono. Simameni, daini Tanganyika yenu na sisi tutawaunga mkono. Tunachowaomba, tusikanyagane, tujenge nchi moja na muungano huu usivunjike. Mimi nimesema nitakuwa mwisho kupiga kura ya muungano kuvunjika, lakini nitakuwa wa kwanza kupiga kura ya muungano huu kubadilishwa. Muungano huu hauwezi kubakia kutetewa kwa mitutu ya bunduki wala hiliba wala propaganda. Ubadilishwe, lakini siko tayari uvunjike. Raha eti. Leo niko Bukoba, tangu jana nakula ndizi sato na naambiwa naandaliwa senene. Kwa nini ni uvunjike? Usivunjike, ubaki, lakini kila mmoja abaki na mamlaka yake na heshima yake. Tukutane kama wamoja, kama ambavyo wasisi wa taifa hili Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Nyerere walivyotuunganisha. Tuhudumishe, lakini tuhudumishe kwa upendo, haki na usawa kwa kila upande. Ninawapenda sana.